Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tunakutana tena katika jalsa yetu hii ya kukujibuni maswali yenu kwa kadiri tunavyofahamu kutokana na fatwa na maelezo ya wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu kawapa ilmu. Na leo swali la kwanza linasema assalamu alaikum, naomba kuuliza ikiwa upo na mume na mumeshazaa mtoto mmoja, unaishi pamoja zaidi ya miaka 5, ila mwanamme hana uwezo wa kumtimizia mke wake hata mlo kwa siku. Mke mfanyakazi na anajilisha na kujivisha pamoja na kumhudumikia na mtoto wake. Imefikia hatua mke kachoka haya maisha na anaona bora waachane. Je, inafaa kwa mke kudai talaka kwa mume huyo? Jawabu, wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam, ni kwamba mwanamke anaruhusiwa kudai talaka kwa baadhi ya mambo. Moja ni hilo kwamba mwanamme hamtimizii mahitaji yake ya lazima miongoni mwa nafaka, yani matumizi yake ya chakula, au hampi makazi au hampi kivazi. Yote hayo anayo haki ya kudai talaka. Kama vile ambavyo kwamba mwanamke anaweza kudai talaka ikiwa mume wake anafanya aina yoyote ya madhambi makubwa na hataki kutubia, mwanamke anakuwa na haki ya kudai talaka. Kwa hivyo madamu hakutimizii mahitaji yako, unaweza kudai talaka. Ikiwa atakupa talaka hiyo mwenyewe, basi itakuwa imekwisha, na ikiwa hakukupa, basi unakwenda kwa kadhi katika nchi ambayo kwamba zina makadhi, na zile ambazo kwamba hazina makadhi unakwenda katika jumuiya ya Kiislamu. Kwa mfano Tanganyika, unaweza kwenda katika jumuiya ya BAKWATA. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.